Habari za ndugu zangu wanaume aswa waliookoka. I want to speak with brothers, the brothers that go to church and they mean business with Jesus. Ndugu zangu, umemuoa mke wako, umeasi ukapera, umepata ndoa, umemtia ring ya iwe ya dhahabu, ya pesa, hata kama ni ya 30 bob, kama ingine ambayo tunapeanga ushuhuda yake mahali. Huyo ambaye uko naye umemuita mke wako, mchumba wako, verified according to the language of today. Mbona ndugu yangu baada ya kutoa mahali ambao ni doari mahari, mbona wataka kumwacha mkeo kutembea kwenye watu duniani kama mwanamke uchi? Haya mambo yananifanya niwaze kama mwanamke wa kileo. Tafadhalini ndugu zangu, ongeeni na wake zenu, maana ile saa tulionayo ni dakika Yesu arudi. Waruhusuni dada zetu waachane na competition ambazo hazina mambo mengi, na competition za issue ambazo ni za kishetani. Ongea na mkeo kwa lugha ya kitoto ambayo ni lugha yenye ni ya humility. Umwambie hizi nguo mke wangu si za mwanamke wa kanisa. Na wanawake wa kanisa tusikie wito wa Bwana wa kurudi katika mavazi yaliyo na heshima. Sisi ni maprincess. Sisi we are queens in the palace of God. Kumbukeni ya kwamba sisi ni watoto wa Bwana ambaye ni mfalme aliye juu ya falme zingine zote. Tujifunikeni na heshima. Tujipambe tukijua kwamba pambo letu si la nje tu, bali pambo la ndani. Na pambo la nje reflect pambo la ndani. Ninawaomba mwache kuvalia uchi kanisani, mwache kuvalia uchi mahali penu pa kazi, maana bosi yuakuona, yuaona vile ulivyo mrembo na unajua uko katika ndoa. Unaanza kumtempt, unaanza kutempt ndugu yako, unaanza kutempt kazini yako, unaanza kutempt mtu ambaye uko pale nje. Mavazi yako, adorn yourself with integrity. And yani jiweke katika heshima. Wacha kujiacha uchi mwanamke. Mwanaume, KUWA na WIVU na mkeo kwa utukufu wa jina la Bwana. Wacheni kuacha wadada wavalie uchi. Hata kama ni dadako, mwambie life, life, life. This what you are dressing is not a good dressing. And also disconnect yourself from some people. Maana wanafanyika mwiba, wanaweka wake wako ama mke wako katika mavazi fulani. Disconnect your wife from some friends. Disconnect yourself, you man, from other families that are not, hawana integrity ya Mungu. Ninawaombeni tumtukuze Bwana kwa mavazi yetu, kwa kunena kwetu, kwa kutembea kwetu, kwa vile tunavyonenda, maana Yesu yuhaja na wengi watabaki hapa, watapatana na Antichrist. Jesus is coming, my friends. The war that you are seeing in Israel, it may bring the Messiah anytime. Prepare yourself, be a wise virgin for the glory.